Kwenye klabu bingwa sasa hivi, na tunaona kabisa uwekezaji mkubwa, nguvu kubwa inawekwa kwenye hamasa zaidi, kwa maana anatembea zaidi Ahmed Ally, tumeona jana alikuwa Arusha na anatembelea matawi yote kwenye upande wa hamasa zaidi. Wewe unaona hamasa zaidi inaweza kaleta matokeo chanya kwa upande wa Simba Sport Club?
Naam, hamasa inaweza ikaleta matokeo mazuri na kuwaomba tu wachezaji wetu wa Simba watuonee huruma sisi, wajitume tupate matokeo mechi inayokuja. Mechi inayokuja ni ngumu. Tukipoteza hii mechi inayokuja basi tena, yani basi hutawaona tena watu uwanjani, ila wataonekana watu kama sisi ambao tuna roho ya chuma, ambao tunafuatana na timu yetu popote inapoenda. Kwa hiyo wafanye vizuri, watuonee huruma sisi tunavyonyanyasika upande wa pili. Na niombe tu radhi kwamba wana Yanga wana timu nzuri sana, wanaweza wakwenda mashindano haya wakafika mbali zaidi, na sisi kama hatutafanya vizuri, ina maana ndio msimu wa kwanza huu ambao tutatolewa mapema sana katika mzunguko wa 16 bora.
Bwana Sako, Simba dirisha dogo nadhani linakaribia, liko hapo, liko barazani kwetu.
Sawa.
Wewe kwa upande wako ulizungumza kauli fulani tata kidogo kwamba kuna watu itabidi watupishe kama kweli tunahitaji mabadiliko ya timu yetu, tunahitaji uchanya wa timu yetu. Wewe kwa upande wako ungetamani zaidi nani hasa kwamba huyu atupishe, tunataka mabadiliko zaidi, wawepo watu fulani ambao tufanane na mabadiliko ya wenzetu ambao sasa hivi tunaona wako nayo?
Unajua kuna kitu kimoja tunasema kwamba unapoona unalalamikiwa sana na mashabiki na nini, basi wewe jitathmini mwenyewe. Basi tafuta mtu ambaye anaenda kutafuta vipaji ambao vitaweza kukuvusha wewe kama Simba katika hatua kwenda hatua nyingine. Sawa bwana, dirisha dogo hili linakuja, dirisha dogo la bahati nasibu. Utamchukua mchezaji, utapata wachezaji wawili watatu wa bahati nasibu hao kuja kuperform, kuendelea kumalizia huo msimu ambao unakuja. Cha kufanya Mo kama Mo, usifanye yani usiangalie biashara zako tu. Angalia na sisi tunaumia sana kama Simba, kama mashabiki wa Simba, sisi tunaumia mno. Kwa hiyo tunamuomba kama kaamua kuwekeza kwa Simba, atoe hela anunue wachezaji. Rai yangu ni kubwa ni hiyo.
Lakini kuna mtu mmoja nilizungumza naye na ni mwana Young Africa, aliniambia kitu kimoja kwamba zunguka dunia nzima hutomuona mwekezaji Muhindi. Akatolea mfano kwamba naye pia alishawahi kuwa na mwekezaji Muhindi na timu haikufika lengo lile ambalo lilikuwa linahitajika. Wewe kwa upande wako mwekezaji wako mpaka sasa hivi ni yupo katika kabineti hiyo ya Kihindi. Wewe kwa upande wako sasa hilo unaliwekea tiki hapo? Kweli maono yake yalikuwa yako sahihi
Naungana naye.
kwamba
Naungana naye. Muhindi bwana, Muhindi sijawahi kuona hapa duniani. Ungeniambia Mwarabu na Mzungu hapo sawa. Lakini Muhindi, we Muhindi anaangalia yeye na familia yake babu. Huwezi kuniambia eti Mo hivi Mo kwa kipindi hichi chote ambao wamechukua hii Simba, Simba ilikuwa inaenda juu zaidi.
na ni tajiri kijana Afrika.
Tajiri kijana Afrika, wewe unashindwa kuchukua wachezaji wa bilioni 1. Mchezaji wa milioni 500 hatuna pale Simba mpaka
Lakini bilioni 3, ulisikia bilioni 3?
Bilioni 3 ukichukua wachezaji wa bilioni 3, wachezaji wa milioni 500 500 ni wangapi? Wachezaji 6 wa maana pale mpaka pale tulipo. Hakuna mchezaji yoyote pale aliyonunuliwa 350 au 300, hakuna mchezaji yoyote.
Ntibazonkiza,
Bwana Ntibazonkiza akachukuliwa kwa bei gani babu? Saido akachukuliwa kwa bei gani? Si tusitaki kutaja majina. Nasema hivi, hakuna mchezaji aliyonunuliwa pale Simba hajanunuliwa kwa bei hiyo bana.
Onana.
Wewe 250 si 150, wewe utanunua mchezaji wa 150, atakuja kufanyia jambo gani hapa nyumbani? Wewe mnunue mchezaji wa bei ghali, atakachokifanya lazima bwana, sisi tumekununua kwa bei ghali na hela imeingia kwako. Sasa mbona unacheza chini ya kiwango? Umeona bwana, lazima uangalie mchezaji kama hivyo. Huwezi kwenda pale Mamelodi Sundowns pale, umeona wale wachezaji wamenunuliwa bilioni 10. Umeona bwana? Wachezaji wamenunuliwa bilioni, wanajituma mpaka wamebakisha lile kombe pale. Wewe una wachezaji unanunua milioni 200, milioni 150, unategemea kuletea klabu bingwa hapa Tanzania. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tusidanganyane, tia hela babu. Kama unashindwa unaacha wenzako, unaapisha wenzako wakina nani kuna Wachina hapo wanataka hiyo timu ya Simba, na kuna mwingine Dangote wanataka hiyo timu ya Simba. Unaacha na wanatia wenzako mzigo, wanachukua tunaendelea pale tulipoishia.
Sawa, Ahmed Ally sasa hivi ana hamasa kubwa, pamoja na amesema atatembea na tuzo ya mashabiki. Amesema tuzo ya mashabiki haitakaa ofisini, itakuwa inatembelea matawi mpaka matawi, kwa maana itatolewa kopi yake, itakuwa inaachwa katika kila tawi. Hilo umelipokeaje kama mwana Simba na kama Sako Simba ambaye nawe inawezekana ikawa mmoja wa watu ambao wapo kwenye matawi?
Mimi nimeipokea vizuri sana, nimeipenda sana hiyo kitu kwamba kila tawi ibakishe ile kombe la shabiki bora. Mimi nimependa sana. Kikubwa tu nimuombe tu Ahmed Ally, sisi kama mashabiki ambao tunaongozana na timu, aidha tunaongea sana katika media, asituchukulie vibaya. Sisi tunamsaidia kazi kubwa, sio yeye tu. Sisi tunahamasisha watu wengi wamekata tamaa ya kwenda uwanjani siku ya tarehe 25. Ila sisi hapa tunawaambia wewe kama ni mshabiki wa Simba usikate tamaa. Wapo watu wamesema kwamba hawaendi hapa hapa Kariakoo, lakini tunawaambia bwana usikate tamaa, hiyo ni ya kwetu. Mtoto akikunyea mkono huwezi kumkata mkono, ila utamsafisha, maisha yanaendelea. Kwa hiyo naomba Simba ni ya kwetu sisi wenyewe, tumeipenda sisi wenyewe. Wenzetu walipitia katika kipindi kigumu sana, wenzetu Yanga walivumilia mpaka sasa hivi wanakula matunda, na sisi kama tumepitia kipindi kigumu, mbeleni kule tutaenda kula matunda mazuri. Kwa hiyo tusitenge Simba yetu, Simba ni ya kwetu, tumeipenda wenyewe. Kama kuniua mimi acha niue mwenyewe, lakini nimeipenda Simba yangu.
Umependa Simba yako?
Naam.
Na kwa Simba ya Kadena pamoja na Matola sasa hivi, maana wao ndo wamekabidhiwa kijiti cha benchi lote la ufundi. Unaona kuelekea katika mechi ya tarehe 25 kati yako wewe pamoja na ASEC Mimosas, unaiona wapi?
Mimi naombea dua tu, kwa sababu wenyewe wamekuta Simba dhaifu hali, ila mimi nawaombea kwamba waongee tu na wachezaji vizuri. Umeona bana, tunaweza tukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo yani mimi sisemi kwamba hawawezi wakaendesha ile timu. Ile timu wanaweza wakaiendesha kwa siku hiyo, kabla labda ya kocha mkuu hajatangazwa au kama atatangazwa kocha. Kwa hiyo ninaomba kwamba Simba wapambanie, waongee na wachezaji vizuri. Sawa bwana, usiwaahidi wachezaji kwamba tukifunga hapa utapata bonus fulani au hela fulani. Hiyo wasiahidi. Mimi nachoomba wasiwe wanaahidi wachezaji. Wewe umemwajiri kwa ajili ya kazi, acha afanye kazi, posho yake utampa tu mwenyewe unavyojua.
Bwana huyo ni Sako Simba akiwa anajinasibu kabisa na timu yake kubwa ya Simba Sport Club kuelekea katika mchezo wa tarehe 25 kati yake yeye na ASEC Mimosas, na ameenda mbali zaidi kusema kwamba Yanga watu wache kidogo na mabango yao jamani, watuonee huruma, tayari tushajua tumekosea wapi na tutanyosha makosa yetu na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sako Simba akiwa amejieleza vizuri kabisa kupitia Mashushi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, toto la kishua, mboga saba zote za majani, kutokea hapo nikiwa na ndugu yangu kabisa anaitwa Chris Pacha. Asante sana.